بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله أبدا سرمدا، وتبارك الله تعالى فردا وترا صمدا، وتعالى الله لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحانه وتعالى وبحمده. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا رب سواه. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك. كن به معتصما أسلم له، واصنع المعروف مع من صنعك، فإذا أعطاك فمن يمنعه، ثم من يعطيك إذا ما منعك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله الصادق الأمين والناصح المبين، سيد الأولين والآخرين وخير خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأخلصوا نياتكم لله تعالى تفلحوا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na safisheni nia zenu kwa matendo mnayoyafanya yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tuflihu, mtafanikiwa na mtafaulu. Waltazimu sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tahtadu, najilazimisheni na shikamaneni na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mtaongoka. Wajtahidu fil a'mal as-saliha tarbahu, nafanyeni jitihada ya kufanya matendo yaliyokuwa mema mtapata faida. Wabtaidu anil athami wal maasi taslam, najiekeni mbali na maasi na madhambi basi mtasalimika. Wa'lamu anna man badara al-a'mal istadrakaha, natambueni kwanza yule ambaye atayaendea matendo na akajitahidi kwa haraka basi atayafikia. Waman jahada nafsahu malakaha, na atakayepigana vita na nafsi yake mwisho ataimiliki. Waman talaba taqwa bisidqin adrakaha, na atakayetafuta uchamungu kwa ukweli kabisa basi ataupata huo uchamungu. Waalamu anna min alamati tawfiq, na tambueni kuwa miongoni mwa alama za kuwafikishwa na kupata yaliyokuwa mema, suhbati al-akhyari wasalihin, ni kuwa una usahiba na urafiki na ukaribu ya wale watu waliokuwa wema na wale waliokuwa bora. Wa badhlu al-ma'ruf wa musaadat al-muhtajin, na kutoa yaliyokuwa mazuri na mema na kuwasaidia wale wenye shida na mahitaji. Wa hifdhu alwaqti fahuwa jiddun thamin, na kuhifadhi wakati wako kwa hakika hilo ni jambo la thamani mno. Wa alla yafqidaka Allahu haithu amara, na Allah asikupoteze wewe kukuona ile sehemu ambayo kakuamrisha uwepo. Wala yaraka haithu nahaka, na Allah wala asikuone wewe sehemu ambayo kakukataza wewe kuwepo. Wa inna lahdhatan tamdhi wala ta'ud, na kwa hakika muda ni wenye kuondoka na wala sio wenye kurudi. La jadiratun bihusni istighlaliha, basi inatuwajibikia inatupasa tutumie muda wetu vizuri. Fastabiqul khairat, yakimbilieni yale yaliyokuwa bora na mema. Ila Allahi marji'ukum jamia, tambueni kwanza mwisho wenu na marejeo yenu yote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, kisha atawaambieni, atawapeni habari kwa yale mliokuwa mkitofautiana, na atawapeni malipo yenu kamili. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako mlezi hatomdhulumu yoyote. Maashara almu'minin, enye ndugu zangu waumini, Rabbana latiful khabir, Mola wetu subhanahu wa ta'ala ni mpole na mwenye habari na mjuzi, anazijua hali zetu zote, anayajua yale ya ndani na ya nje. Al-Azimul Qadir, ni mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuyakadiria mambo anavyotaka mwenyewe. Khalaqal khalq, aliumba viumbe, fahuwa a'lamu bihim, basi yeye anawajua zaidi viumbe vyake. Wa bima fihi salahu maashihim wa maadihim, na anajua zaidi yapi ni mazuri kwao wao na yapi ni bora kwao wao kwa maisha haya ya duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hawajui wao ni nani aliyeumba, anayejua hali zao, anayejua kila kitu chao, anajua maslahi yao, anajua mazuri kwao na mabaya kwao, anajua yapi yana manufaa kwao na yapi yana madhara kwao. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, na yeye ni mpole na mjuzi na ana habari ya kila kitu, ni mjuzi wa kila jambo, ni mjuzi wa kila hali tunazopitia, ni mjuzi wa kujua nafsi zetu ziko vipi. Wa bi'adlihi wa hikmatihi yuqaddiru al-arzaq, na kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake iliyokamilika, yuqasimu al-arzaq, anagawanya riziki kwa waja wake. Liman yasha yabsutu rizqa liman yasha, anamkunjulia riziki kwa yule anayemtaka. Wayamna'u man yasha'u ma yasha, na anaizuia riziki kwa anayemtaka kwa kile anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, hakika Mola wako mlezi anaikunjua riziki kwa anayemtaka, wa yaqdir, na anaibana kwa mwingine. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni mjuzi na ni mwenye kuona hali zote alizokuwa nazo mja. Waqala subhana, na Allah anasema katika aya nyingine, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Allah angeikunjua riziki kwa waja wake wote, angempa kila mmoja kile anachokitaka, akaikunjua riziki kwa wote sawa, labaghau fil ard, wengine wangevuka mipaka wakafanya kiburi na jeuri na wakadhulumu wenzao. Walakin yunazzilu biqadari ma yasha, lakini Allah anaiteremsha riziki kwa kiwango anachotaka mwenyewe, kwa kadiri anavyotaka mwenyewe. Innahu biibadihi khabirun basir, hakika yeye kwa waja wake ni mwenye habari, anawajua na anawaona vizuri. Illa anna dha'fa al-iman wa qillatu at-tawfiq wa qillatu al-fiqh, isipokuwa tu udhaifu wa imani na upungufu wa taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala na upungufu wa elimu aliyokuwa nayo mwanadamu inampelekea jambo hilo akafikia mwisho uliokuwa mbaya. Fatajaluhu yanzur bi'aini al-i'jab ila man fuddila alayhi fi ba'd jawanib ar-rizq, ukamkuta mmoja anamwangalia ndugu yake kwa kustaajabu na choyo na kuvutika mno kwa yale aliyopewa mwingine miongoni mwa riziki ambazo yeye hakupewa. Labda fayara sayaratan khaira min sayarati, ana gari lake zuri tu, lakini analiona gari lake sio zuri kama alilokuwa nalo fulani. Wayara baita laysa afdalu min baitihi, na ana nyumba yake astirika vizuri tu, lakini ana mwisho anaona nyumba yake sio nzuri zaidi kama nyumba aliyokuwa nayo fulani. Fayandhuru ila ma fudhila alayhi, Anakaa anashughulika, anaangalia fadhila za Allah zilizokuwepo kwa waja wake wengine, au khilqatan au hay'a, au akiangalia maumbile na muonekano akaona wa mwingine ni bora zaidi kuliko wake, au siha wa afya, au akiangalia afya akamwona yule ana afya nzuri kuliko mimi, au wadhifa wa amalan, au akaangalia wadhifa au kazi akaona yule ana kazi bora zaidi na nzuri zaidi kuliko kazi niliyokuwa nayo mimi, au zauja ajmal min zaujati, au akamwangalia mke akasema fulani ana mke mzuri zaidi kuliko mke niliyokuwa nao mimi, au abnaan azka min abnaihi, au akawaangalia watoto akaona fulani ana watoto wazuri wenye akili nzuri wenye ufahamu mzuri waliokuwa bora kuliko watoto wangu mimi, au akaangalia riziki yoyote iliyokuwepo kwa mja yoyote ambayo yeye hana, akaona kile kilichokuwa kwa mwenzake ndiyo bora zaidi kuliko hichi nilichokuwa nacho mimi. Angalia, taamal, tafakari aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tamuddanna aynayk, na wala usitazame kwa macho yako, wala usiyarefushe macho yako ukaangalia, ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharata alhayati dunya linaftinahum fi, ukaangalia yale tuliyowastarehesha wengine miongoni mwa makafiri au washirikina au wanaofanana nao. Usitazame, wala tamuddanna ainaik, usishughulike wewe ukatazama hayo waliostareheshwa wengine. Zaharat alhayati dunia, ni mapambo na starehe ya maisha ya duniani, hayadumu, kila kitu kitaondoka. Linaftinahum fi, tumewapa tuliowapa kwa sababu ni mtihani kwa wao, tuwafitinishe kwa yale tuliyowapa. Lakini tambua hili, wa rizqu rabbika khairun wa abqa, riziki ya Mola wako na malipo yake ndiyo bora zaidi na yenye kudumu zaidi kuliko hayo waliopewa wengine miongoni mwa starehe. Hayo hayadumu, yatamalizika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man asfala minkum, angalieni wale waliokuwa chini yenu, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, na wala msiwaangalie wale waliokuwa juu yenu, fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah. Mkishughulika na kuwaangalia wa juu, basi nyinyi ni wepesi zaidi mkadharau na mkashindwa kuthamini neema za Allah subhanahu wa ta'ala mlizokuwa nazo. Na katika hadithi nyingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalq, ikiwa mmoja wenu atamwangalia mwingine akaangalia yale aliyofanywa bora na kufadhilishwa yeye miongoni mwa mali na maumbile, falyanzur ila man huwa asfal min, basi asisahau pia kuangalia wale waliokuwa chini yake yeye kwa mali na maumbile na kila aina ya riziki. Wala shaka ya ibadallah, wala jambo hili halina shaka hata kidogo, anna kathrati an-nadhar, kukithirisha kuangalia zile fadhila za Allah zilizokuwepo kwa wengine ambazo wewe haunazo, litasababisha jambo hili natija iliyokuwa mbaya katika nafsi na mwisho uliokuwa wa maovu na maasi. Miongoni na madhara ya jambo hilo, alama an ru'yati ni'mati Allahi ta'ala wazdirauha wa ihtiqaruha wa adamu shukriha. Kwanza unakuwa kipofu kuziona neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa baina ya mikono yako, au ukiziona utadhidharau na utashindwa kushukuru, pamoja na kuwa neema ulizokuwa nazo ni nyingi mno. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, unashindwa wewe kuzihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utashindwa kushukuru. Kwa nini? Kwa sababu unashughulika kuangalia ya watu, unashughulika kuangalia fulani ana hichi ana kile.
Fulani ana gari, ana nyumba, ana hili, ana lile, ana mali hii, ana biashara ile. Utashindwa kuthamini neema ambazo Allah kakupa ziko mikononi mwako, na ni neema nyingi mno. Warubama wahamahu shaitan, na huenda shaitani akaja akakushawishi akakwambia wewe umenyimwa, huna kitu, wewe umedhulumiwa, huna lolote, mwangalie fulani. Au annahu ahaq au annaka ahaqu min ghairi, au atakujia shetani akakwambia wewe ulikuwa una haki zaidi ya kupata lile kuliko yeye, wewe ndio unastahiki zaidi ya kupata lile kuliko yeye. Fayu'arridhu nafsahu lighadabi llahi subhanahu wa adhabi, alafu huyu tayari anajiingiza katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salamu aliwaambia watu wake, wa idh ta'adhana rabbukum, akawaambia kumbukeni Mola wenu alivyowasisitizeni na kuwakumbushieni na kuwajulisha, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru neema mlizokuwa nazo nitawaongezea. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, lakini mkikanusha na kukufuru neema hizo tambueni hakika adhabu yangu ni kali. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano huu asema, wa daraba Allahu mathalan, na Allah alipiga mfano qaryatan kanat amina mutma'inna, mji wa Makka uliokuwa na amani na utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, unakuja katika mji huo riziki kutoka kila sehemu kwa wepesi wa hali ya juu na uzuri na ubora, na kila aina ya riziki ilikuwa ikija. Fakafarat bian'amillah, watu wake wakakufuru na kukanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun, Allah akawapa wao adhabu ya njaa, akawatesa kwa njaa na hofu ikawajaa katika maisha yao kwa yale waliokuwa wakiyakanusha, na zile neema zilizokuwa kwao wakashindwa kuzitambua na kuzithamini. Na ukikaa ukishughulikia neema na fadhila zilizokuwepo kwa waja, ndiyo mlango wa hasadi unapofunguliwa, nako ni kutamani neema ya mwenzako iondoke, au ukahisi kuwa wewe ndiyo unastahiki zaidi na wewe ndiyo bora zaidi wa neema ile kuliko fulani wala alla. Na ndiyo mlango wa hasad. Walhasid, na huyu hasidi ana madhara na tabu kubwa zaidi inamfikia yeye kabla ya kumfikia anayemhasidi. Ghamu la yanqati, kwanza ana stresi na mawazo yasiyokatika, yani akimwona fulani tu tayari hana furaha, wallahi hana furaha, ajitesa mwenyewe na kujiumiza nafsi yake kabla ya kumuumiza na kumtesa yule anayekusudia kumhasidi. Anakasirika kila wakati, anaghadhibika kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, vitimbi visivyoishwa, mipango na mikakati, na mwisho wa siku adhabu ya Allah itamteremkia. Wa qillatu tawfiq, na mwisho wa yote Allah hamuwafikishi kwa lolote. Ukikaa ukishughulikia neema za Allah na fadhila zilizokuwepo kwa waja, ndiyo mwanzo wa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala sio mwadilifu, ndiyo mwanzo wa kuona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sio mwadilifu wala sio hakimu mwenye hikma kwa mambo yake anayoyafanya. Na utaghadhibika na hautaridhika kwa kile Allah alichokigaia kwako wewe, kwa ile riziki aliyokuandikia wewe. Kwa nini? Kwa sababu unashughulikia neema zilizokuwepo kwa watu. Unaona wewe hujapewa, unaulizwa lima, utakachouliza kwa nini, hali ya kuwa wewe una neema nyingi ziko kwako. Hakika kuridhika kwa kile alichokuandikia Allah kwa Muislamu ndiyo mlango wa usalama na ndiyo mlango wa amani. Moyo wake unakuwa qalban saliman naqiyan, moyo wake unakuwa umesalimika, uliokuwa msafi, hauna chuki, hauna ghadhabu.
Umeridhika, mutmain, umetulia na utulivu wa hali ya juu, na wala hataokoka na adhabu ya Allah illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayekuja kwa Allah na moyo uliosalimika na maradhi yake. Ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Moyo huu ukawa una usalama na amani, alafu moyo huu ukawa hauridhiki. Mambo mawili hayo hayaendi sambamba. Moyo ukawa na amani na usalama, alafu moyo huo ukawa hauridhiki kwa yale Allah uliyomwandikia miongoni mwa riziki, bali kutia shaka na uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake, na ukakasirika na kutokuridhika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiendi sambamba na imani uliyokuwa nayo, kwa sababu liannahu akbarul kufr, ukafiri uliokuwa mkubwa kuliko wote ni kutoridhika na kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichomwangamiza Iblisi ilikuwa nini? Ana khairun min, mimi ni bora kuliko yeye huyu, sitomsujudia. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi na moto na yeye umemuumba na udongo. Na bila shaka akadhania moto ndio bora zaidi kuliko udongo, akajiona yeye bora na anayestahiki zaidi kuliko yeye baba yetu Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, toka, hakika wewe umefukuzwa na umelaaniwa, wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na wewe laana yangu hii utakuwa unayo mpaka siku ya malipo na hesabu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli shay'in haqiqa, kila kitu kina uhakika na kina ukweli wake. Wama balagha abdun haqiqatu liman, na wala mja hatofikia ukweli hasa wa iman hata ya'lam, mpaka atambue na ajue anna ma asabathu lam yakun liyukhti'a wama akhtaahu lam yakun liyusiba, kuwa lile lililomkwepa halikuwa likumpata na lile lililomsibu halikuwa lenye kumkwepa. Qaddara Allahu wama shaa faal, Allah amekadiria na anafanya anayoyataka. Bali huyu anayekaa akashughulikia neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwepo kwa waja, anakuwa na maumivu makali sana katika nafsi yake, anapoteza amani na utulivu kabisa. Bali wallahi yufawitu hadha al-abd al-istimta', anapitwa kabisa na kustarehe na kufurahi na neema alizokuwa nazo. Hafurahikii neema alizokuwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu amwangalia aliyekuwa naye, aliyokuwa na cha zaidi zaidi kwake yeye, anamwangalia yule aliyekuwa na fadhila nyingi zaidi. Kwa hiyo neema alizokuwa nazo haenjoy nazo tena, wala hazifurahikii tena. Unamkuta huyu daima kajawa na huzuni, daima utamkuta kajikunja na stresi haziishi kwake. Dunia ilivyokuwa pana yote hivi na ukubwa uliokuwepo wa dunia, huyu anaishi maisha yake anaiona dunia kama tundu ya sindano. Furaha yapatikana wakati gani? Ni pale ukathamini na ukashukuru neema ulizokuwa nazo. Mi sina hata baskeli, lakini na miguu yangu natembea. Fulani hana miguu kabisa. Mimi nina gari, kila wiki nalipeleka garage, lakini japo hata siku moja natoka na familia yangu tukatembea pamoja kwenye gari, tukazungumza tunayoyataka kwa faragha. Mwingine hana kabisa, safari zake zote ni daladala. Na mimi nasafiri kwa daladala, watu wana magari, lakini una afya yako nzuri, wenzako wako hospitali wamelazwa. Mimi nina biashara yaniingizia kwa siku 10,000, wallahi kuna wenzako 2,000 hawaipati. Kwa hiyo yule ambaye atashughulika na kuangalia ya juu zaidi, wallahi haishi kwa furaha.
Kila atakalopata atamwangalia wa juu zaidi, na kila analolipata halimtoshi, ataangalia jingine la juu zaidi. Kila siku ni mwenye kukimbilia fadhila na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hatosheki wala haridhiki. Kathrati nadhar, kuangalia sana neema za Allah na fadhila zilizokuwepo kwa waja ndiyo chanzo cha huzuni na stresi na mawazo yasiyoisha kwa wingi wa waja. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Miongoni mwa njia ya mja kupata furaha katika maisha haya ni kushikamana na mambo haya matatu. La kwanza, fa alayhi an yatajannab, kwanza ajiweke mbali kuliko kuwa kukubwa mno, an-nadharu bi'ayni al-i'jab watamanni ila ma fi aidi an-nasi min al-mali waz-zina. Kwanza kuacha kuangalia fadhila na neema zilizokuwepo kwa waja kwa njia ya mshangao na kustaajabu na kuvutika mno, ukapoteza muda wako mwingi kuangalia fulani ana hichi na kile. La pili, kutazama huko ukakugeuza katika nafsi yako, ukaangalia sasa, ukashughulika mno na neema ulizokuwa nazo wewe ambazo Allah kakupa wewe hakuwapa wengine. Ukapekura katika maisha yako, ukatafuta kila sababu ya kuwa wewe una hichi mwenzako hana, ukasema alhamdulillah. Ikiwa ni mali, usimwangalie wa juu, muangalie wa chini. Ikiwa ni mapambo ya dunia, usimwangalie wa juu, muangalie wa chini. Ikiwa ni balaa, usimwangalie yule ambaye hana, muangalie yule ambaye mwenye mabalaa makubwa zaidi. Ikiwa huna mguu mmoja, kuna wenzako hawana miwili. Ikiwa huna miwili, kuna wenzako hawana miguu wala mikono. Billahi alaik, ikiwa huna mikono yote wala huna miguu, lakini una ile pumzi wa hema, kuna wenzako tushawazika. Hukosi sababu ya kuwa wewe bora kuliko mwingine. Iangalie hiyo. Fasafu ya ibadallah, basi safisheni kwanza vifua vyenu na takaseni hii mioyo yenu. Wa ahibbu lighairikum ma tuhibbuna linafsikum, na wapendeleeni ndugu zenu yale mnayoyapendelea nyinyi katika nafsi zenu, na chukieni kwa wenzenu yale mnayoyachukia nyinyi kuwasibu katika maisha yenu. Waqulu lighairikum, na zungumzeni na wenzenu kwa maneno ambayo nyinyi mtapenda muambiwe maneno hayo, na jizuieni na maneno yale ambayo hamtopendwa nyinyi kuambiwa, basi msiwaambie wengine. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatokamilika moja wenu imani yake mpaka ampendelee ndugu yake yale anayoyapendelea nafsi yake. Na katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, iyyakum wadhann, jiepusheni sana na kudhani, fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika kudhania dhania ni hadithi za uongo zaidi. Wala tahassasu wala tajassasu wala tanajashu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana, wala msihasidiane wala msichukiane wala msiudhiane wala msifanyiane kero wala msichunguzane wala msifanyiane vitimbi vya aina yoyote. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni nyinyi waja wa Allah ndugu nyinyi kwa nyinyi. Almuslim akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu. La yadhlimu, muislamu hamdhulumu muislamu mwenzake, wala yakhdhuluhu wala yahtaqiru wala yahqiru, wala hamdharau wala hamfanyii lililokuwa baya.
Wattaqwa hahuna, na ucha Mungu uko kifuani, na ucha Mungu uko hapa katika moyo. Kullu almuslim ala almuslim haramu, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haramu damu yake, ni haramu mali yake, ni haramu heshima yake. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na shirikianeni na saidianeni kwa wema na uchamungu, wala msishirikiane wala msisaidiane kwa dhulma na uadui na madhambi. Warhamu lmiskin, na muonieni huruma yule ambaye hali yake ni dhaifu. Waainu lmuhtaj, na msaidieni yule mwenye uhitaji. Watajawazu anil akhta waqbalu ladhar, na pokeeni misamaha pale mnapokosewa mkaombwa msamaha. Watadhakkar anna ahabu lamali ila Allahi taala, na sikumbukeni kuwa matendo yaliyokuwa bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa taala surur, ni ile furaha unayoingiza katika kifua cha ndugu yako Muislamu. Fa ama umuru al-akhirah, ama mambo yatakayofungamana na akhira, fandhuru ila man huwa fawqak, muangalie yule aliyekuwa juu yako, ikiwa ni mlango wa ibada, ikiwa ni mlango wa uchamungu, ikiwa ni mlango wa kutoa sadaka, muangalie yule wa juu, ili usije ukajistaajabu ukajiona bora kwa matendo yako unayoyafanya, na ili ujitahidi kila siku kuwa bora. Wa ama umuru dunia, ama mambo ya duniani, ama mambo ya riziki, fandhuru ila man tahtak, basi muangalie yule wa chini, likai tashkura rabbak, ili umshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wala tamuddanna aynaik ila ma mata'na bihi azwaja minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.